Hello guys, today leo nataka ni share nanyi namna ya ku track simu yako, maybe imeibiwa au umepoteza, unataka kuitrack ujue ilipo kwa haraka zaidi. Cha kufanya, hatua ya kwanza unatakiwa kuingia Play Store. Hapa kidogo internet. Ukishaingia Play Store una download app inaitwa Google Find My Device. Kama unatumia simu, hakikisha unatumia simu ya smartphone. Ukishaingia kutafuta hiyo Google Find My Device, kisha utoke kwenye ukisha install, hakikisha umefungua simu yako internet. Italodi kama ifuatavyo. Hapa itakuomba uingize email zako za simu ambayo imepotea au imeibiwa. Kisha ingiza Gmail. Kisha kwa sababu mimi tayari nina Gmail kama unavyoona hapa, basi utaendelea. Kama ndio umeomba simu ya mtu, basi utaingia hapa sign in as a guest, utasaini, itakuomba email na password. Mimi nitalogi kama unavyoona hapa, nitaingiza password yangu ya account, nitaingia kama unavyoona hapa. Zitakuja simu zote ambazo ulishawahi kutumia Gmail na account yako, zitakuja hapa ambazo ulishawahi kusaini kama unavyoona hapa. Ukishakuja hapa, basi utatafuta simu ambayo umepoteza au umeibiwa. Mfano mimi natumia simu hii hapa, nataka ni track. Utagusa kwenye alama, kisha itakuonyesha sehemu simu ilipo kama unavyoona hapa. Kuletea ramani. Haya, turudi mwanzo kabisa. Ukishaingia itakuletea kitu kama hiki, itakuonyesha simu yako, itaitrack mpaka sehemu ilipo. Basi utaweza kujua kwamba kama mimi hapa simu inasoma ni mkoa wa Geita, ambayo inaonekana ni mkoa wa Geita ambapo inasoma katika kijiji cha Bugulula karibu na dispensary, Bugulula dispensary. Hapa kuna option mbili. Option ya kwanza una tap icon ya hapa juu, hapa sehemu ya kulia juu hapa kuna icon ya hivi, una katachi itachi, inakuletea option mbili. Ya kwanza inakwambia rename device. Hapa unaweka jina, unakuja una hapa sasa imesha load simu yako, unavuta hiki kisehemu cha chini hiki sehemu ya simu ilipo, kuna sehemu inasema labda tuseme umeibiwa simu, ulikuwa kwenye gari, naona. Kwa hiyo kama ulikuwa kwenye gari, unaweza ukamwambia driver, hebu funga mlango. Mfano kama mwizi yuko hapo hapo, basi utaenda sehemu ambayo imeandikwa play sound kutumia simu ambayo uliyotumia kutrackia. Kama simu iko karibu, basi utasikia italia kama unavyoona. Hapo kama iko karibu, basi utaisikia. Hatua ya pili, unaweza ukabonyeza hapa, labda mtu amekuibia, utaenda kwenye secure device. Kama labda mtu amekuibia, ambaye amekuibia, kama labda ni washikaji tu mnafahamiana nini, au mtu kaiokota, basi unaweza kumwandikia hapa ujumbe. Ukishamwandikia ujumbe, mfano rudisha simu yangu, halafu kaweka na namba zako, basi ataziona pale kwenye skrini, hata kuwa na uwezo wa kuifungua simu yako. Unaona kitu kama ukibonyeza, kuna hatua mbili, unaweza ka play sound kama mtu aliyekuibia yuko karibu, utaweza kumpata.
Sehemu nyingine basi uta secure device. Secure device kama tulivyoona, ukibonyeza hapa kwenye erase device, basi utafuta kila kitu kilichomo kwenye simu yako, labda na dokumenti za muhimu utaki zionekane, basi unaweza ukafuta. Haya, share, comment and like. Asante kwa kunisikiliza.